Kuna zile places ambazo tunatarajia Mkenya yote asiweze kuuawa ama hata asiweze, Mkenya hafai kuuawa at all. Na mambo mabaya yakifanyika, hu expect Mkenya kuuawa kwenye msikiti au kanisa au hata mahala za mabunge. Kuna zile vitu ambazo hatutarajii kabisa. Hapa ndio tulioweka wale ambao wanatupitisha, tutengeneza sheria, ile sheria ambayo imeweka ofisi ya Inspector Generali, wale ambao wanaweza kumchukulia Inspector Generali hatua. The only time tuliona bunge letu likifanya kazi ni ile wakati wamekaa chini wakakutana wakaamua kisiasa kivyao waweze kumtoa naibu wa rais. Na kama uko na hiyo nguvu, si waweze kujua ya kwamba pia rais wanaweza mtoa iwapo ameshindwa kuwajibika. Na ukiangalia leo newspapers na ukiangalia televisheni zetu, kuna wale vijana ambao tumepewa majina zao hadi wa sasa wako na risasi kwenye mili zao. Wengine wao haikuweza kutolewa na bado wengine wako na zile kovu, wako nyumbani. These are the issues ambazo inafanya tusi move on, ama ili naweza semaje, tuko katika hali ambapo zile vitu ambazo zimefanyika bado inabaki kwenye akili zetu na hatutaiweka kwenye kaburi la sahau, kwa sababu yale mambo.